Karibu sana katika kurasa za mbele na mwisho wa magazeti ya michezo hapa Tanzania. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa 5 2018, siku ya Ijumaa, ikiwa ni Ramadhani 2. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Uhuru kweli daima, lenyewe linapamba na habari kubwa inasema Zahera atoweka Yanga. Pigo. Yanga imezidi kupata wakati mgumu baada ya kocha wake mkuu Mwinyi Zahera kuipa kisogo klabu hiyo yenye maskani yake Jangwani, Dar es Salaam. Basi kumaliza kusoma habari hii, nunua gazeti lako hili la Uhuru kweli daima katika ukurasa wa 31 utakutana na habari hii kwa undani zaidi. Habari nyingine katika gazeti inasema Simba yapewa darasa zito CAF na Kigogo Benki awatambua kina Malinzi amtaja Karia. Habari kamili katika ukurasa wa 31 wa gazeti hilo la Uhuru kweli daima. Na gazeti jingine, gazeti Tanzanite. Tanzanite katika upande wa michezo nyingine napamba na habari kubwa inasema Simba Yanga kwenda Uingereza katika michuano ile ya SportPesa. Basi mwendelezo wa habari ile ya Mwinyi Zahera katika gazeti la Tanzanite yenyewe na ripoti nasema Yanga yamwangukia kocha mpya, waahidi kujirekebisha. Ndio mwendelezo wa ile habari ya kocha Mwinyi Zahera ambaye ametoweka Yanga. Ni kwamba Yanga sasa wamemwangukia kocha huyo wakiahidi kujirekebisha. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba wamshukuru JPM kwa kukubali kwenda kuwakabidhi kombe hapo Jumamosi itakapopambana na timu ya Kagera Sugar. Gazeti Tanzania Daima katika upande wa michezo napambana na habari kubwa inayosema ulinzi taifa usipime katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ulinzi umeimarishwa kwa sababu atakuwepo rais siku ya Jumamosi. Katika upande wa burudani, Nikki wa Pili kufanya collab na AKA. Habari nyingine katika gazeti inasema oh Lion Gumzo. TFF wana akaunti 6 Stanbic, asema shahidi. Habari kamili katika ukurasa wa 25 wa gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Gazeti jingine ni gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga ilikwamia maeneo haya ni suluhu dhidi ya Rayon Sports. Yanga ilikwamia maeneo haya. Basi kuweza kufahamu zaidi uchambuzi huo, nunua gazeti lako hili la Mtanzania uweze kufahamu kwa undani zaidi. Shahidi aeleza watia saini kesi ya Malinzi walivyobadilishwa. Na gazeti nyingine, gazeti Jamvi la Sport lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema mashabiki Yanga msiwe na shaka. Hii ni makala iliyopo katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Kwa mashabiki Yanga msiwe na shaka. Gazeti jingine, gazeti Habari Leo lenyewe inapambwa na habari kubwa inasema Yanga tumevurugwa. Yanga wasema tumevurugwa. Wamevurugwa na nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani. Benpo amshukuru Barnaba, habari kamili katika ukurasa wa 29. Na Kaheza ajisogeza Simba. Huyu ni Marcel Kaheza wa Majimaji FC ambaye hadi sasa ameshatia kimiani takriban mabao 10 katika michuano ile ya ligi kuu, akiacha timu yake ikizama ama ikishuka daraja. Maana hadi sasa hali yake si nzuri, iko katika eneo baya. Habari kamili kuhusiana na Kaheza tutasoma katika ukurasa wa 30 wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti inasema Chakachaka atamani kukutana na JPM, Flaviana Matata kupewa ubalozi. Ubalozi wa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Kigogo BMT angolewa. Ni nani huyo? Basi nunua gazeti lako la Mwananchi uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema kuna kasoro tumeziona tutazirekebisha, asema kocha Mwandila wa Yanga. Gazeti ni Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema tutampa furaha Magufuli, asema Okwi. Ni katika mechi ya kukabidhiwa kombe la ubingwa ikiwakabili Kagera Sugar katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na SportPesa yazichonganisha Simba Yanga. Gigi Buffon atangaza kustaafu soka. Na gazeti jingine ni gazeti Champion ambayo ni maalum kabisa kwa baadhi ya michezo, ili mahususi kwa baadhi ya michezo, na pamoja na habari kubwa inasema Moa wapa mzuka wachezaji Simba Sports Club. Achana na yale mamilioni aliyotoa, kuna mzigo mwingine. Kocha Mfaransa acharuka, hakuna kuremba. Na habari nyingine nasema Yanga Simba kuifuata Everton England. Yanga yajipangia pointi zao CAF. Na habari nyingine katika gazeti nasema mashabiki Yanga waikataa sabu ya Kamusoko. Ni ile sabu iliyofanywa na kocha katika mchezo dhidi ya Rayon Sports ambapo mchezo uliisha kwa suluhu. Na upande wa mwisho wa gazeti hili napamba na habari kubwa inasema Lukaku arejea mzigoni kwa ajili ya fainali mchezo dhidi ya Manchester na Chelsea. Na Cheki awaonya Arsenal kuhusu kocha. Barcelona afanya kweli Afrika Kusini. Griezmann aipa ubingwa Atletico.
Na gazeti jingine, gazeti Spoti, Mwanaspoti lenyewe inapamba na habari kubwa inasema ajibu wasajili watatu Yanga. Na Lacazette afunguka kila kitu Arsenal. We Jose mnunue Griezmann. Hiyo ni habari nyingine katika gazeti hili. Na habari nyingine nasema Okwi na Boko uso kwa uso na Walcott. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Mastaa watano Simba wamkosha Leshante. Na upande wa mwisho wa gazeti hili nasema funguka, kumbe Ronaldo Messi nusura wakipiga Arsenal. Na habari nyingine nasema tetezi za mastaa juu, Arsenal yakaribia kumnasa Mgiriki wa Dortmund. Na gazeti jingine, gazeti la Ijumaa Sport lenyewe linapambana na habari kubwa inasema Chelsea versus Man United wamerudi tena. Na habari nyingine katika gazeti nasema beki wa Brazil afanyiwa surprise. Surprise gani basi hiyo? Nunua gazeti lako la Ijumaa Sport uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na katika upande wa mbele wa gazeti hili la Ijumaa imepambwa na habari kubwa za burudani, nasema exclusive, Mama Diamond aeleza alivyomdunda Mobeto, ajigamba kumvua wigi tu, amtupia viatu nje Madale, asema anamchukia, amsifu Zari. Na habari nyingine nasema Video Queen mbaroni kwa wizi, ni Agnes Mali asota selo siku 4. Basi hilo ndio gazeti la Ijumaa ni mbali ndio linahitimisha kurasa za michezo na burudani kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 18 mwezi wa 5 2018. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo na updates nyingine mbalimbali, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.